Bal jaa tahdhiru min taaturi almar'ati wa khurujiha lirrijal, bali limekuja onyo na tahadhari kwa huyu mwanamke kujitia manukato au marashi kama mnavyosema na kutoka mbele za wanaume. Lianna dhalika, kwa sababu mwanamke kulifanya hilo, ighrau bihadhihi alfahishati alqadhira, inakuwa ni mojawapo jambo ambalo linalopelekea kusababisha huu uchafu na zinaa. Leo kuna wanawake wameziniwa kwa sababu ya marashi yao tu basi, apita tu mbele ya mwanamume, ile harufu ambayo imempiga yule mwanamume ikawa ndiyo chanzo na sababu ya kumsimamishia yule mwanamke. Dada, samahani kidogo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wallahi marashi yako mazuri sana. Hivi umenunua wapi? Ah, nimeletewa kutoka Dubai. Umeletewa kutoka Dubai? Mashaallah. Naweza kuyapata hapa Eastleigh ya marashi? Wallahi siwezi kujua, lakini nisaidie namba yako, nitazungumza na huyo alokuletea zawadi haya mafuta, alafu nijue nitayapata vipi inshallah. Angalia anapoanza, anaanza mbali, anaanza mbali, wala haonyeshi kama anamtaka huyu mwanamke, anaonyesha ana shida na yule ambaye alomletea nini marashi. Basi yule anapeana namba yake bila kukaa na kutafakari na kufikiria. Ikifika saa 4 usiku ile kumetulia baridi kabisa, simu ya twangwa pale, halo, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Samahani, ushanijua mimi ni nani? Hapana, sijakujua. Ah, dada, si ni yule ambaye kwamba nimekusimamisha kwa harufu ya marashi yako kama ya peponi. Ushafika peponi wewe. Tunaona vizuri sheikh, anaanza kupambwa. Wallahi dadangu, sauti yako Allah amekuumba, Allah ameumba wewe. Lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Tena wanatumia aya na hadithi, inakuja inakuja. Dadangu, wala sikuwa na haja na marashi, mimi nilikuwa na haja na wewe. Wewe ndio nakupenda zaidi kuliko hayo marashi. Mambo yanaanzia hapa sasa. Watakutana, watazungumza, wataagana, wataagana na tena na tena, kisha sambusa inakuja kuliwa biduni uchafu. Nafikiri mmenielewa, haina haja ya kumwaga mtama kwenye njiwa wengi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, ista'tarat, ameamua kujitia manukato na marashi, famarrat ala qaumin, akapita mbele ya wanaume, liyajidu rihaha, ili wapate harufu ya marashi yake au perfume yake, fahiya zaniyatun, mwanamke huyo amezini. Aniambie anazini na wangapi? Sheikh? Amejitia manukato kuanzia hapa, anaondoka anakwenda Eastleigh. Kila mwanamume anayepishana naye akipata harufu ya ile marashi yake ashazini naye. Watu wanaona kuzini ni kitendo tu, lakini kuzini kuna kuzini kwa mikono, kwa miguu na macho pia. Kwa hiyo Mtume analikataza hili jambo kwa sababu lina madhara mabaya kwa wanawake hao juu ya jambo hili la zinaa. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2786. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2701. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musifanye uchafu, musifanye uharibifu, musifanye zinaa katika hii dunia hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameiweka safi dunia. Kaangalia Suratul A'raf aya nambari ya 56, walfasadu yakunu bil maasi, na ufisadi unakuwa kwa kupitia dhambi mbalimbali. Wa min afshahiha, na ufisadi ambao ni mbaya zaidi, jarimatu zina, ni dhambi la zinaa. Zinaa pia ni ufisadi na uchafu. Nimalize hotuba yangu. Waqala jalla wa ala fi kitabihi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Allah anasema kuambia wanawake wasilegeze sauti zao, wasizifanye kuwa laini sauti zao, wakaingiwa na maradhi wale ambao kwenye mioyo yao kuna maradhi ya zinaa.
Kuna maradhi ya uchafu. Wapenzi katika imani, mwanamke Allah amempa kipaji, ana sauti ya kuongea na mume wake chumbani. Akiongea na mume wake kuna sauti ambayo laini ya kumtoa nyoka pangoni. Hata mwanamume likawa jikali kiasi gani huko nje, linatwanga wenzake, linatukana wenzake, akiingia ndani akisikia ile sound ambayo inatoka kwa mke wake, mabega yameteremka, mwili wote umevunjwa nguvu, la shikwa ndevu halina habari, la sutwa halina habari, la pigwa makofi halina habari. Kwa sababu gani? Huyo ndo mwanamke shehe. Mtume anasema nini kwenye hadithi yake? Ma raaitu nuqsana aqlin wa dinin min ihdakun, sijaona watu wapungufu wa akili na dini kama nyi wanawake. Na kweli walipotaka kujua upungufu wa akili na dini yao ni nini, Mtume akawauliza swali, je, mwanamke anapokuwa hedhini huswali na kufunga? Wanasema hapana. Basi huo ndio udhaifu wenu katika dini. Mwanamume aingia hedhini, aingia kwenye damu ya uzazi? Hapana, labda awe mgonjwa. Lakini pia je, haukuwa ushahidi wa mwanamume mmoja ni sawasawa na ushahidi wa wanawake wawili? Ndio udhaifu wenu wa akili. Ndio maana wenyewe wengine wanakwambia ukioa mwanamke mmoja ni sawasawa umeoa nusu mwenda wazimu. Wasinielewe vibaya wanawake, inshallah. Kama una uwezo ongeza, shekhe. Tuelewana Kiswahili hapo eh? Kwa hiyo ukija ukiangalia shekhe, kwa huyu ambaye ni mwanamke ana sauti ambayo akiwa na mumewe chumbani kule, mashaallah, ni sauti ya mayai laini, mwanamume inakuwa stress zote zinakwisha. Lakini kuna sauti anaongea na baba na mama, ni sauti ya kawaida. Alafu kuna sauti anaongea na watu wa nje tofauti. Kwa hiyo ile ambayo anaongea akiwa na mumewe asiitumie nje kwa mwanamume ambaye kwamba anayefaa kumuoa. Akiitumia sauti hiyo, maana yake atamfanya huyu mwanamume apagawe na aanze kuomba namba. Salamu tu ile, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanamke ambaye ni shetani anataka akuvute, akiitikia ile salamu kwa sauti ile ya hatari na ya balaa, wallahi kwanza ile salamu utakuta unairudia mara tatu tatu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama nazungumza uongo shekhe? Waangalieni wale ambao wanawapigia customer care wale wa Safaricom, akisikia sauti ya mtoto wa kike laini, ashauliza swali lake, lakini ataongeza zaidi ambayo hata alikuwa hataki kuyauliza. Kwa nini? Sauti tu. Wallahi sauti ni hiyo, sijui mwenyewe yukoje, kumbe ana sura kaa bata. Salamu alaikum. Hii ni Suratul Ahzab ambayo ni aya nambari 32.